Mtazamaji wa AyoTV, leo nimekutanisha na timu ya Too Much Money ambapo namzungumzia kuna Freddy wa Vunja Bei, lakini pia yuko Frank Knows ambaye na ni kakake WHOZU. So tunapiga nao story kwa baadhi ya hayo mambo na mambo mengine. Tuko na Frank, mambo vipi?
Mambo fresh inakuwaje?
Uko poa bro?
Poa kabisa.
Freddy, uko poa boss?
Noma kabisa. Yeah.
Ukiangalia Frank na Freddy ni moja wa washikaji ambao ni washikaji sana, lakini kwa nini wewe unapenda kuonekana sana, huyu hapendi kuonekana sana?
So kama mimi napenda kuonekana sana, ila issue iliyopo ni kwamba Frank wanakimbia kamera. Kwa sasa Frank akikimbia na mimi nikikimbia, kwa hiyo inabidi mimi najitoa mwanga tu. Yeah.
Wewe ni kakake WHOZU, leo mmeshiriki kwenye birthday ya Tunda. Hebu tuongee hiyo, maana hapa katikati kuna maneno mengi kwamba Tunda na WHOZU hawako sawa, lakini leo tunashangaa Tunda yuko hapa, WHOZU yuko hapa na Too Much Money ambayo inamsimamia WHOZU iko hapa.
Hawezi kujibu Frank. Atasema hiyo hajui. Au si ndio hivyo?
Kwa swala la kuongea nyingi nimemwachia kijana ndo ataongea.
Kwa hiyo mimi kijana wako.
Wewe kijana wangu.
Yuko hivi. Tunda na WHOZU wakati wanaanza relationship walikuja wakatucheki. Wakatuambia sisi tunafanya hivi na hivi, tumeamua tukae pamoja. Sisi tukawaambia hamna shida, kama mmependana sisi tuna bless. Tuka bless na tumewasimamia kwenye mengi sana ili waendelee vizuri. Kwa hiyo hawajawahi kurudi kusema wameachana. Siku wakirudi wakisema tumeachana, it's okay, sisi tutaambia basi hamna shida. Kama mlivyokuja kusema mmeanza, mnatakiwa mrudi kusema tumeachana. Kwa hiyo haya mambo ya mitandao ya kijamii na nini, sisi tunasikiliza na sisi tunasoma, tunaona, lakini wenyewe official hawajaja kutuambia kwa sababu sisi ni kama wazazi wao hapa Dar es Salaam. Unajua? Yeah.
Safi, hapo hapo nilisikia kwamba Freddy na Frankie, yani Too Much Money ambayo inamsimamia WHOZU, ilinunua mchongo wa kumtengeneza WHOZU na Tunda wawepo kwenye mapenzi ili kwa ajili ya attention ya muziki na hivyo, na ndio maana hata hivi karibuni ilivyoonekana kama wameachana, huo ulikuwa ni mchongo ulitengenezwa. Hebu weka sawa kama moja ya uongozi wa Too Much Money.
Yeah, iko hivi. Tunda na WHOZU kwanza walisoma wote. Kwa hiyo walikuwa wanajuana. Kama umemsikiza mzee wake Tunda pale, mzee Sabasita, amesema kabisa alikuwa anamuona WHOZU akiwa mdogo anazurura zurura pale nyumbani kwake anamuinda Tunda. Kwa hiyo hiyo inajulikana kabisa kwamba mapenzi hawajaanzaga leo, walianza zamani sana. Sasa wakati wamekuja wote Dar es Salaam, huyu anafanya amekuwa video vixen, huyu hapa ameanza kufanya muziki na nini. Sisi hatukuwahi kujua kama wana date. Sisi tumejua WHOZU na Tunda wana date baada ya ile issue ilitokea, WHOZU akakatwa nywele. Alipokatwa nywele ile issue ikawa kubwa. Kwa hiyo sisi kuingia kusaidia ndio sasa kwa nini wamekukata nywele? Ndio unajua mimi kiukweli na mama tulikuwa tuna hili na hili na hili na hili. Ndio tukawaita wote wawili tukawaambia mnakuwa jamaa muone moja. Mnakuwa pamoja, muwe pamoja. Basi wakaenda wakarudi wakasema watakuwa pamoja. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo walikuwa wako pamoja. Hata wakati tunafanya project ya WHOZU ya kwanza ambayo ni Doko, baada ya kumsign Too Much Money. Ile nyimbo nishasema mara mbili matatu, WHOZU huwa amemuimbia Tunda. Na ile nyimbo sisi tunaijua 2 years ago toka siku ambayo tumeitoa. Kwa hiyo maana yake wale walianza zamani. Issue haikuwa ni kiki au whatever. Wale ni wapenzi kabisa. Yeah.
Okay, na hizi rumors ambazo mlikuwa mnaziona kwenye social media kwamba wame break up na nyie kama mabrother, I think mlikuwa mnawaita kukaa chini kuzungumza na ni wao walikuwa wanasemaje kuhusiana na hii issue ambayo ilikuwa na trend kupitia mitandao ya kijamii?
Sasa iko hivi. Wakati kuna kipindi Tunda alikuwa anaumwa kidogo, alipata allergy. Kwa hiyo akaona arudi Arusha, akakae na mama kidogo, mama akae na mama karibu. Tunda alienda Arusha. Nani WHOZU alienda Arusha. Na WHOZU amemuuguza Tunda. Waliporudi Tunda alikuwa Arusha, WHOZU alikuwa huko. Mimi nimeenda Arusha, Frank ameenda Arusha. Tunakutana na Tunda, tunarudi, tunakutana nao wote. Ukimuuliza WHOZU anasema wako okay. Ukimuuliza Tunda anasema wako okay. Wakifanya interview wote wanasema wameachana. Kwa hiyo sisi tukajua labda wanafanya mambo yao drama kwenye social media na nini, lakini wako pamoja. Hawajawahi kutuambia si wameachana.
Okay, wazazi leo wamebless na kila mtu ameona jinsi ambavyo mzee ana appreciate mahusiano na nini kama Too Much Money. Najua kuna zile ndogo ndogo za chini ambazo mlikuwa mnakaa mnapiga story kwenye ile meza na nini, labda kitu gani ambacho mngezungumzia kuhusiana na issue nzima na moment ambayo imetokea siku ya leo?
Sisi tumemwambia mzee pale. Kwanza tumemshukuru amekuja kujumuika na si vijana. Most of watu wamehudhuria hapa ni vijana. Mzee amepoteza muda wake. Mzee ni mtumishi wa umma. Yuko Wizara ya Mambo ya Ndani. Ameacha kazi zake, ametoka Kiteto Manyara mpaka hapa. Kwa sisi tumempa heshima kubwa sana kwamba amesupport this thing. Alipopewa mic amesema kabisa kwamba yeye uhusiano wa WHOZU na Tunda anaufahamu na amemwambia WHOZU usiniogope, kama kuna any steps unataka kuzianza njoo nyumbani. Kamkaribisha WHOZU. Kumkaribisha WHOZU maana yake ametukaribisha familia nzima ya WHOZU. Sisi tumekubaliana na hilo na mzee nimemwahidi pale mimi nilivyoshika mic. Nimemwambia kwamba process wakikubaliana Tunda na WHOZU kwamba wako tayari kuanza zile steps, sisi ndo tutashukulia Hilo dude serious tutalisimamia na sisi ndo tutafanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mzee atarelax tu, sisi tutamaliza shughuli nzima.
Na mnatarajia lini labda process za uchumba, ndoa?
Na sasa hii ni maamuzi yao wao. Sisi tunasubiri waseme su. Anzeni. Si shughuli inaisha wiki hiyo hiyo.
Okay.
Hamna mambo ya kuvalishana pete afu mnakaa miezi 6. Hiyo huwa tunamwambia Whozu, hata si wenyewe tushakubaliana.
Kabisa.
Ukimvalisha mtu pete leo,
Kesho ndoa.
ni ndoa ndani ya mwezi mmoja ndio umemaliza kila kitu.
Okay.
Mambo ya kumvalisha pete mtoto wa watu anakaa miaka 3 4, hiyo sio sawa.
Sawa, nimekusikia pale umemwahidi Tunda kitu kizuri, utamfungulia biashara ya chakula. Hebu iongelee hiyo na wapi una propose iwe na itakuwaje gharama yake na nini?
No, nilichomwambia ni kwamba nilishawahi kuongea naye before, nikamwambia Whozu tulimuuliza unataka nini? Alileta proposal 5 za biashara anayoipenda. Biashara ambayo alileta proposal nzuri tukaona hii anaweza kufanya ilikuwa ni biashara ya nguo, kwa sababu Whozu amekuwa kwetu. Amekaa kwenye maduka ya Frank, ameshauza, ameshakaa kwangu, ameshakaa counter, ameshakaa wapi, tushasafiri naye. Ashaona the way tunafanya biashara. Kwa hiyo Whozu alichagua kuuza nguo na tukafungua duka. Duka liko pale. Sasa baada ya kumalizana na Whozu na duka liko pale na linafanya vizuri, ilibidi tumuite Tunda. Tukamwambia sasa madam, na wewe unataka kufanya nini? Akasema yeye anapenda biashara ya chakula. Ndio maana umeona pale nimemwahidi mbele ya wazazi kwamba sisi atuletee proposal tusome. Sisi tunaangalia proposal, sio maneno maneno. Akisema lete hela sio nini, hiyo hapana. Tuletee proposal tusome na tutampa hela kwa phases. Nataka nifanye hiki, phase ya kwanza hela hii, phase ya pili hela hii, phase ya tatu hela hii. Kwa hiyo tunaisubiri proposal yake, tutaangalia budget, tutapitisha.